Safi kabisa. Wapi waiter hapa? Hakuna haja ya kuja mahali pa kukamata bwana, alafu napata hakuna waiter.
Yes boss.
Jambo bwana.
Ah, niko poa sana mzae, uko aje?
Mungu anasaidia, siwezi complain ingawa niko njaa mbaya sana bwana. Huko na nini hapa?
Ah? Eti wewe ni yatima?
Waje wewe nasema leta chai bwana. Na maana na yatima anaingilia wapi bwana?
Oh. Ah, sikuwa nimesikia. Ah, chai na nini?
Leta chai. Sijakwambia chai na kitu kingine bwana, leta chai bwana.
Ah, si unajua kuna mandazi, kuna chapati, lazima nijue boss.
Ile utaamua.
Ah?
Ile utaamua bwana. Namna gani? Fanya namna hii.
Oh.
Ile utaamua. Sawa sawa.
Sawa boss.
Hii jamaa namna gani bwana? Leta chai. Niamushe kinywa. Unajua kinywa anakuanga belala usubuhi. Hii jamaa anauliza bwana namna gani hii?
Yes. Boss, na utoe radio kwa meza jamani.
Asante sana.
Sasa
Radio ndio nusu ya kuonana bwana.
radio pia imekuwa nini? Imekuwa maneno ya kukula.
Mnaweka mpaka chumvi kwa chai.
Ah? Ah, hiyo ni sukari.
Hiyo ni sukari.
Yeah.
Kwani mli sukari mnapima kama nini bwana? Mnapima vikombe mbili, si ndio?
Nimeleta vikombe mbili. Yes, maybe unajua pengine umeacha selekwe nje.
Weka.
Unajua nyi wazee wa siku hizi unaweza kuwa uko hivi, kumbe madam ako nje.
Haina shida, mimi sitembeagi na maslahi kweli bwana.
Oh.
Sababu ninyonye pesa ya Mumias.
Sasa mzae.
Waje hiki kikombe nitaenda naye nyumbani. Na hii birika. Hii birika mmeleta kama birika ya Wahindi bwana. Mungu anasaidia. Wacha nikamate kamate hapa bwana.
Na sifa moyoni. Haleluya. Oh, lakabosokorokotobozanda rikatorobozai. Biblia inasema kwamba yote ya duniani itaisha na neno la Mungu litabaki. Nimekuja kukuletea injili ambayo inaleta msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi zote na mauti. Amen.
Wacha bwana.
Shakorobozai shakatomozanda. Yes, Biblia inasema kwamba chakula ni ya tumbo na tumbo ni ya chakula, lakini Mungu atamaliza yote. Na Yesu akasema nimemaliza yote pale msalabani Golgotha. Haleluya! Nimekuletea habari njema kwa hiyo hoteli, maana Biblia inasema kwamba enendeni duniani kote mkahubirie kila kiumbe, na atakayeamini na kusikia injili na abatizwe na ataokoka. In the name of Jesus. Korakuzaya masakatara babusa
Wacha ngoja kwanza mambo ya korakozayo achana naye pastor, ngoja kwanza.
sakata masi ashakata
Nani amekutuma hapa? Pastor, umekuja timing mbaya sana bwana.
Boss,
shakatara babusa
Mimi sipendi vitu kama hii bwana.
kwani mnapigana?
ashikete.
Ngoja kwanza pasi. Huwezi kukuja upate nimewekewa chai, unaanza kusema koroposta koroposta.
Yes.
Namna gani mtu yangu?
Oh, ni maneno yenu wawili.
Yeah, tunamletea injili.
Hakuna mambo ya wili bwana.
Eh.
Hii mtu amekuja amepata kama umenisundia chai hapa, si ndio?
Eh?
Anakuja anasema koroposta koroposta hapa, wacha bwana.
Mimi si huyo mtu, mimi ni mchungaji wa neno la Mungu.
Ah, ngoja mtumishi wa Mungu.
Yes,
Unajua sielewi hapa. Huyu ni mgeni wako
Mgani namna gani bwana waiter?
nimekuletea neno, nimeleta neno.
Sikiza bwana.
Ngoja pasta, unajua pasta hapa si forward ama hapa si Embassava ambayo mna preach tu haya. Hapa hii ni hoteli biashara ya.
Sasa Biblia inasema kwamba enendeni duniani kote na mtahubiria kila kiumbe, hata wewe utasikia injili, upende usipende.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza pastor, wacha ni advice kitu for free.
Sababu masakato shekatara
Mlianza kwa Umoina. Mlianza kwa Embassava mkaenda kwa Umoina.
sheke.
Nipatie pesa niende.
Hakuna pesa ambayo inakupatia namna gani? Hata chai sijaonja bwana.
Ah, boss.
Huyu jamaa anakuja anasema hapa ndio.
Mimi si jamaa, si jamaa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Address me na respect.
Boss, nilipe bill niende mimi.
Hakuna vile ambayo analipa bwana.
Wewe lipa, lipa.
Huyu mtu ameshiba, angalia tumbo yake hii. Angalia tumbo hii.
Sasa mbona unaishika tumbo ya pasta?
Mimi nime yes.
Huyu jamaa sikiza bwana, umeelewana bwana. Mimi naona ni kama mmepangana hapa.
Sasa tumepangana aje?
Mkuje mnifrustrate.
Mimi ni waiter nakuja hapo.
Chai nimeweka hapa, nimeitisha chai. Umeleta pirika kama Wahindi hapa. Sasa wakati nataka kusunda chai na mwana hii pastor amefika hapa. Anakuja kuongea mambo ya fasting. Fasting namna gani wewe?
Unajua kwa nini nimetoka katika mlima nikatumwa kwa hii hoteli nilete habari njema?
Pasta, maneno ya mlima usilete hapa.
Salama.
Rudi kwa mlima huko.
Rudi kwa mlima. Maneno ya mlima usilete hapa.
Rudi kwa mlima huko.
Nilikuwa fasting kusi kwa mlima Mount Kenya ama Kilimanjaro ama Mount Everest, nilikuwa fasting.
Wacha nikuulize chairman. Wacha nikuulize.
Sharikata
Yes.
Huyu mtu anaongea kuhusu kuwa kwa mlima dry fasting.
liketa.
Huyu mtu angalia mpaka hata paka ya bed katika hii.
Ah, ndugu yangu unajua hii ni laana unajua.
Hakuna laana iko hapa bwana. Hii watu ni makasi. Hii kwanza huyu. Huyu mtu ni kama ni mkora.
Biblia inasema kwamba usipoint
Mimi nipatie pesa niende.
Sikiza bwana. Kama mlipangana mkuje mniembarasi hapa, hakuna pesa ambayo nakulipa bwana.
Nipatie pesa bwana niende. Sasa si nimekuletea chai hapa na
Siwezi chakunywa bwana, kama mmepangana na huyu jamaa broka huyu.
sasa tumepangana aje na huyu pasta amekuja hapa bwana. Bwana sasa ni tabia gani bwana?
Mimi fanya namna hii chairman.
sasa
Ni kama ulituma ukuje uniharibia hapa, sio?
mimi nimetumwa na Mungu.
Kitu ambayo inafanyika mtu yangu.
Chapa tunaenda nao.
Chapati nitaenda na yenyewe.
Unaona chapa na hii.
Nitaenda na yenyewe chairman, usiwezi kufanya vitu kama hiyo bwana. Hiyo ni
Sasa Ona, ona sasa umekuja.
Bwana nipatie pesa bwana pastor. Huwezi toka hapa. Kuja hapa na maneno hapo za kuomba za ujinga ujinga hapo.
Umekuja. Si ngoja nikuelezee.
Ngoja nini?
Naacha nikuelezee.
Eh?
Huyo mtu huyu ni mkora. Na ndio nilikuwa nimetumwa hapa. Unaona ametoroka na chapati. Wacha tumfuate.
Ah?